Mwaka 2019 nchini Misri, pamoja na mashindano ambayo yalifanyika katika nchi ya Ivory Coast.
Kwa upande wangu unajua nikiangalia soka letu kwa kiasi kikubwa sana linahitaji hamasa ili liweze kuendelea. Na timu zetu zote ambazo tunaziamini kwamba zimefanikiwa kwenye haya mashindano ya kimataifa mara zote imekuwa ni kutokana na hamasa ambazo zimekuwa zikipata. Mara ya mwisho tunaenda AFCON kabla ya kwenda 2023 ilikuwa ni 2019, ambapo kipindi kile tulikuwa ni watu ambao bado passion na timu yetu ya taifa ilikuwepo, ile hamasa iliyosetiwa tuliona kwamba watu wanajitokeza Benjamin Mkapa, walikuwa na push team, mwisho wa siku tukafanikiwa kwenda AFCON. Tumekuja AFCON 2023 ambayo imefanyika mwaka huu. Well, kuna hiyo engo ya hamasa ambayo tulikosa, lakini good enough tulikuwa tuna wapambanaji ambao wao hawakuijali hamasa, and wakiwa away nchini Algeria walifanikiwa kutafuta alama ambayo ilitupeleka kwenye mashindano ya AFCON. Kwa hiyo kwa mwaka huu safari ndio inaanzia nyumbani. Yawezekana AFCON ya mwaka jana tuliqualify bila kuwa na hiyo hamasa, lakini bado tunahitaji hamasa kubwa sana ya watu kwenye mpira wetu. Kwa sababu moja, nitamnukuu aliyekuwa mchezaji wa Simba sasa hivi kuna Mungu Erasto Nyoni. Erasto Nyoni wakati yuko Simba anasema moment ambayo anatoka kwenye dressing room wanaenda kukanyaga uwanja mara kwa mara ya kwanza, ule muda wa pitch feeling, ule muda wa session ya kwanza kabisa ya warm up ambao ni pitch feeling. Anakwambia akiona vibe uwanjani, yeye kama mchezaji kuna attitude anakuwa nayo. Yaani kuna kitu kinamuingia moyoni, kuna kitu kinakaa akilini kwamba well, kuna mtu kaacha shughuli zake, kuna mtu kaacha mambo yake, kuna mtu kaacha familia yake, yuko hapa kwa ajili yangu. Kwa hiyo inamtengeneza mchezaji kuhakikisha kwamba the moment anaivaa ile jezi, anajua hajavaa jezi kwa niaba yake na ya familia yake pekee, bali anavaa jezi ambayo imebeba matumaini ya watu zaidi ya milioni na mamillions. Kwa hiyo kwa mashabiki kujitokeza kwanza ni sehemu moja ambayo tunaisaidia timu yetu ya taifa kwenda mbali zaidi, lakini at the same time tunazidi kuuthaminisha mpira wetu, kwa sababu sifa ya kwanza ya soka la Tanzania ukiachana na uwanjani, sifa yetu kubwa ya kwanza ambayo inatufanya tuanze kutambulika barani Afrika ni hamasa yetu, hasa hasa kwenye michezo ya kimataifa. CAF walitumia vigezo vingi sana kutafuta nchi ambazo zitashiriki mashindano, zitahost mashindano ya AFCON, lakini kigezo cha kwanza kilikuwa je, mataifa hayo yana hamasa? Na Tanzania tulibeba Afrika Mashariki ya sasa kwenye hii engo ya hamasa. Kwa hiyo sisi wa Tanzania kujitokeza uwanjani, yawezekana isiwe tunaenda kwa ajili tu ya Taifa Stars, bali tunaenda kwa ajili ya kuonyesha taswira ya taifa letu kwamba sisi kama taifa la Tanzania tumeshajipambanua kwamba mwaka huu au kipindi hiki ni kipindi ambacho sisi tupo kwenye levels za juu mno, hasa hasa kwenye engo ya kupenda mpira. Kwa hiyo kwangu mimi nitoe rai kwa Watanzania because kiingilio kiko very friendly, na hisi ni 5,000 kwa VIP A sijui na B kama sio B na C, afu ule mzunguko na hisi ni 2,000 kama sio 3,000. Kwa hiyo ni kiingilio rafiki kwa kila mtu na kila mtu anaweza ka afford hicho kiingilio kwa ajili tu ya kwenda kupush na kuanikiza kwamba timu yetu ya taifa inafanikiwa.
Sawa, muda mchache kutoka sasa utakuja kusikia sauti za Ali Kamwe pamoja na Gerson Msigwa akiweza kuzungumzia kuhusiana na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuhusiana na hamasa kuelekea katika mchezo wa siku ya Jumatano. Tunahitaji kuleta hamasa ama sisi watu wa mpira tunapaswa kwenda tu? Yaani kama vile Simba wakisema na jambo lao watu wanaenda, Yanga na jambo lao watu wanaenda. Pasco Sande, kwa nini timu ya taifa kunakuwa kama kuna uziada hivi? Yaani watu hawaamini ama shida nini?
Ni matokeo pia. Haya mambo yanatengenezwa na matokeo. Tungelikuwa na timu ambayo kila game inakupa matokeo au unakuwa na assurance ya kupata alama tatu kwa kila mechi, sidhani kama hizi hamasa zingekuwa zinahitajika kwa kiwango kikubwa. Lakini kinachofanya hizi hamasa ziwepo ni namna ambavyo timu imekuwa ikilegalega sometimes. Unakuta leo mtapata matokeo, kesho matokeo sio ya kuridhisha, mwisho wa siku unakuta watu wanachoka. Sasa kuwarejesha watu au kurejesha imani ya watu na kuambia hii ni timu yetu, ni ya kwetu, hatuwezi tukamziria mtu, twendeni tu, ni hizi hamasa ambazo tunaziona kwa sasa hivi. Wanawatumia sana wasemaji wa hizi timu na ndiko mashabiki walipo.
Mashabiki wa soka la Tanzania bwana wapo Simba na Yanga. Kwa hiyo njia wanayotumia kuwatumia nani wahamasishaji wao wamewafanya kama wahamasishaji, lakini kwenye timu zao kule ni maafisa habari, si ndio? Wanawatumia watu maarufu, ma celebrities. Yes, ndio njia sahihi pia inaweza kusaidia hamasa, lakini mwisho wa siku uwanjani pia, yani utakiwi, yani kama kweli dhamira yako ni kwenda kuangalia mpira, kwenda kuishabikia timu yako ya taifa, sidhani kama kuna haja ya kuvutwa vutwa. Itafikia hatua watu wataanza kuchange, lakini ili mtu abadilike totally inatakiwa timu matokeo pia yaanze kubadilisha fikra na dhana za watu.
Sawa. Mwaka 2006 wakati Maximo amekuja hapa nchini, miongoni mwa kitu ambacho aliwahi kukitengeneza itabaki kuwa ni legacy, ni kuhusiana na watu kuipenda timu ya taifa, kuvaa jezi za timu ya taifa, kwenda uwanjani. Mimi niliwahi kuhadithia, kuna siku nikasema watu tulikuwa tunakwenda mazoezini Karume pale kwenda kuiangalia timu ya taifa ikifanya mazoezi. Si umeelewa vizuri?
Yes.
Kulikuwa na ile ari ya kuipenda timu ya taifa, yani from internally, yani mtu unatoka unakwenda kuangalia mazoezi ya timu ya taifa, kwamba timu ya taifa inafanya mazoezi. Nafikiri kuna hali pia ya kuirudisha hichi kitu kwamba yani watu kuipenda timu ya taifa, kama kuna kitu fulani hivi, yani watu wanasema ah, bwana timu ya taifa tu, lakini yani hii ndio inatuunganisha wote.
Ya, unajua kwa
Wewe Lipuli wana Paruhengo, wewe Singida Black Stars, wewe Azam, wewe Simba.
kabisa.
Tumsikie Ally Kamwe kwanza, alafu tunarejea punde pamoja na Gerson Msigwa, katibu mkuu Wizara ya Michezo, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Kwa hiyo hii mechi, ujumbe wetu wa Tanzania kwa wachezaji, haya mambo Tanzania kila tunapokwenda kwenye hizi qualification, mechi za kwanza nyumbani tunakuwa tunakwenda kama tunawakusuasua hivi, alafu tunasubiri sadaka lawe kule mwishoni. Safari hii turekebishe heshima ambayo Tanzania iko nayo Afrika sasa hivi kwenye football, tuipeleke kwa vitendo kwenye mchezo huu wa Jumatano. Huyu anatakiwa apigwe, sio tu apigwe nyingi. Tukifunga hesabu mwishoni tuwe na akiba ya kutosha. Tunapoelekea mechi ya Guinea, ujumbe atakiwa upate hapa kwamba kuna mwanamume ameanza safari, kamshona mtu za kutosha. Hata hatuwezi kwenda kuandaa AFCON 2027 alafu eti mechi ya kufuzu 2025 tunaonekana wachache uwanjani. Twende tukaonyeshe mfano, hili ni taifa la kimpira na tuko tayari kwenda AFCON 2025 kikubwa. Sisi ambao ndio makocha na wachambuzi wakubwa baada ya mechi, tu play kwanza pati yetu kabla ya mechi. Tumesema na sisi kwenye kila goli litakalopatikana, lakini sisi tuna mfumo tofauti kidogo na ule ambao uko nao wewe. Sisi Yanga tutakuwa na milioni 5, Simba watakuwa na milioni 5, Azam watakuwa na milioni 5. Lakini hapana mheshimiwa, sikize vizuri.
Kwa kila goli litakalofungwa.
Sisi hela yetu haitoki tu mheshimiwa, hela yetu ni ngumu kidogo. Kwa hiyo goli zikifika 3 ndio tunatoa. Wakipata 1, 2 bila, maana yake kuna hela ya klabu moja hapo haijaondoka. Hiyo hela haiwezi katoka. Sisi zikipata 3.3 maana yake hela ya Azam, ya Simba, ya Yanga itakuwa imetoka. Kwa hiyo tukasema tukupigie tusikie pia kwa upande wako kama kwenye hamasa ya goli la mama, kama kuna milioni 20 safari hii kwenye kila goli, kuna milioni 40, basi uwanja ni wa kwako mheshimiwa, wa Tanzania wanakusikiliza.
Yani pale ambapo nyinyi mna qualify kutoa tano, mna qualify kwamba sasa wamefikisha magoli matatu, kwa hiyo watapata tano ya Azam, tano ya Yanga, tano ya Simba, tano ya hizo tano, pia kutoka kuna tano ya Mheshimiwa Dkt.
Ya mama.
Samia Suluhu Hassan.
Ah, sawa sawa.
Kwa hiyo maana yake badala ya 15 watapata ngapi?
Watapata 20.
Kama ulivyosema.
Basi mheshimiwa, tunakushukuru sana na tufikishie salamu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, wanamichezo tunampenda sana.
Amina, amina. Na mimi nawashukuru sana, nawapongeza sana nyie wote watatu kwa ubunifu wenu mzuri, lakini kwa kweli naomba nichukue nafasi hii Kila la heri Taifa Stars.
Ndio. Ndio.
Wanatuwakilisha Watanzania wote milioni zaidi ya 61, wakafanye vizuri, wakapambane uwanjani. Sisi tutakuwa tunawashangilia, tunawaombea tupate matokeo, tuweze kufuzu kucheza AFCON mwakani 2025. Tano ya Simba, tano ya
Upande wako kama kwenye hamasa ya goli la mama, kama kuna milioni 20 safari hii kwenye kila goli, kuna milioni 40, basi uwanja ni wa kwako mheshimiwa, Watanzania wanakusikiliza.
Yani pale ambapo nyinyi mna qualify kutoa tano, mna qualify kwamba sasa wamefikisha magoli matatu, kwa hiyo watapata tano ya Azam, tano ya Yanga, tano ya Simba, tano ya hizo tano, pia kutoka kuna tano ya Mheshimiwa Dkt.
Ya mama.
Samia Suluhu.
Ah, sawa sawa.
Kwa hiyo maana yake badala ya 15 watapata ngapi?
Watapata 20.
Kama ulivyosema.
Basi mheshimiwa, tunakushukuru sana na tufikishie salamu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, wanamichezo tunampenda sana.
Amina, amina. Na mimi nawashukuru sana, nawapongeza sana nyie wote watatu kwa ubunifu wenu mzuri, lakini kwa kweli naomba nichukue nafasi hii kuwatakia kila la heri Taifa Stars.
Ndiyo. Ndiyo.
Wanatuwakilisha Watanzania wote milioni zaidi ya 60.